Katika mafunzo ya ujasiriamali nilivyoenda sokoni, nimejifunza kujiamini kutokana hata mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nilipofika, nilienda sehemu ya hospitali. Hospitali ina watu wengi. Sehemu niliyofika ni ya wamama. Kwa hiyo nikakuta wamama wa umri tofauti tofauti. Kwa hiyo ile macho yao nikiangalia kila sehemu wananitazama vile, nikajikuta kama nashikwa hofu, nashindwa. Nashukuru tulikuwa na mwalimu. Mwalimu akanisaidia kidogo, nikasema kumbe inawezekana. Alivyonisaidia kidogo nikajikuta nimepata nguvu, ujasiri. Kwa hiyo nikajiamini, na hata tulivyokuwa tunaenda sehemu zingine na wenzangu nikawa na uwezo mkubwa wa kuongea bila hata kuogopa. Mradi wa pedi kwangu mimi binafsi unaweza ukanikomboa kiuchumi kwanza mimi binafsi, kwa sababu nazalisha bidhaa itaniingizia kipato. Ikiniingizia kipato manake mimi nitaweza kufanya mambo yangu kupitia kipato nitachokipata kwenye huu mradi.
Katika fani ya ushoni tumejifunza utengenezaji wa pedi. Hivyo moja kwa moja tulipata nafasi ya kuingia sokoni. Kuna changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo, lakini pia kuna vitu ambavyo tumejifunza katika masoko. Vitu ambavyo tumeweza kuviona katika masoko, kwanza inatakiwa kujiamini. Pili, kuelezea kwa kina kuhusu bidhaa. Tatu, uaminifu. Ninaposema kujiamini, nakuwa namaanisha kwamba labda umeenda sokoni ukiwa na hofu ile ya kumuelezea mtu kwamba bwana, mimi na bidhaa yangu hii hapa hivi na hivi, akakuuliza maswali ukashindwa kumuelezea vizuri, bidhaa yako itashindwa kutoka kwa sababu utakuwa umeshindwa kumuelezea vile inavyostahili. Pili, ninaposema kuelezea kwa kina, namaanisha kwanza kabisa mimi natakiwa nijue bidhaa yangu ili ninapoenda kumuelezea mteja awe na nimuelezee kile kitu ambacho ni halisi katika bidhaa yangu. Mradi wa pedi hapa Rujewa kwanza kabisa utanisaidia kujua nini maana ya hedhi salama na kuwafundisha watu. Pili, utanisaidia katika kujipatia kipato, nikiwa na maana kwamba nitatengeneza bidhaa yangu, nitaizalisha, nitaingia sokoni, nitauza. Nikishauza inamaanisha kuna pato ambalo mimi napata ambalo naweza nikajikimu katika maisha.
Mradi huu wa pedi utaninufaisha na mambo mengi sana kama vile kipato cha pesa na ujuzi wangu mwenyewe, na nimegundua mambo mengi kama mimi binafsi nimejua jinsi ya kuwaeleza kama vile wanawake, kwa sababu nilikuwa sielewi kitu, lakini kwa saizi naweza nikamueleza mtu kiundani zaidi ya hii bidhaa.